Wazee wetu walikuwa wakiumwa wanapelekwa India, na wakifika kule maanake lazima mtu alipe hoteli, si ndio? Lazima atakula. Sasa hiki ni kitu wamekifanya strategically sana, na kwa almost takriban miaka 30 kimekuwa kikichangia kwenye pato la uchumi wa nchi yao. Wamefanya, wamedhamiria, wameona mapungufu yalikuwepo sehemu nyingine, wakawekeza kwenye health industry, na hiyo health industry kiukweli imewalipa. Sasa sisi kama Tanzania tuna kitu gani cha kusema kwamba tuwekeze? Kitu kimoja kikubwa tulichokuwa nacho ni cultural capital. Tuna cultural capital kubwa kuliko nchi zozote Afrika. Tuna tamaduni kubwa, tuna lugha nyingi, tuna kila namna, tuna mandhari mazuri. Hiko ni kitu ambacho kinastahili uwekezaji, na sidhani kama kuna uwekezaji wa namna hiyo. Uwekezaji wa namna hiyo unahitaji tathmini kubwa. Kuwa na pesa kutoa kwa ajili ya short film ni kutokuitendea haki tasnia hii ambayo ina ukubwa wake. Kwa mfano, hadithi ya Mwalimu Nyerere huwezi kuifanya kwenye short film kwa sababu hadithi hiyo ndio imeikomboa Afrika.
Yes.
Ni hadithi lazima sisi tuizungumzie, tuiweke, na tunaweza tukaiuza. Tukizungumzia culture, tunazungumzia cultural capital, tunazungumzia binadamu wa kwanza amepatikana hapa Tanzania. Hakuna filamu ambayo inaelezea. Kwa hiyo kuna tathmini kubwa lazima ifanyike, lazima ifanyike. Sasa mimi ushauri wangu kwako ni upi? Kuliko pesa, ni waombe wageni wetu kama wataweza kufunguka, wakupe hiyo tathmini ya miaka 40 ya mchango wa filamu umesaidia vipi uchumi, ili wewe sasa uje kwenye serikali na uongee na mama, umwambie tasnia hii inaweza ikafanya mapinduzi makubwa ya uchumi. Hilo ndo ombi ambalo nahisi kama wataweza kufunguka wakashare kitu kama hiko, kutakuwa na msaada mkubwa, kwa sababu
Makofi kwa Adam. Maneno mazito sana ameongea. Nikuombe Adam uipeleke hii taarifa kwa lugha ya Kiingereza pia ili na wao wawe wameshare.
So, I am truly sorry that I had to express everything in Swahili. One, I am grateful that you're here.